Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie mema yetu, atufutie dhambi zetu, atustiri aibu zetu, atupe radhi za wazee wetu na atupe radhi za mtume wetu na atupe radhi zake yeye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale ambao kwamba ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya Mwenyezi Mungu awalipe, walimu zetu, wazazi wetu na sisi tulo hudhuria hapa. Mwenyezi Mungu atupambie mambo yetu, atutengezee kila kitu chetu, atukidhie haja zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya kuzungumzia saumu. Tulizungumza mambo ya nia, ikaja suala tukasema nia ni lazima utie nia kila usiku, kila usiku utie nia. Na makusudio ya nia ni tukaeleza ni kwamba lengo ni kuwa kesho insha Allah taala utafunga, basi hiyo ndio nia. Lakini ikaja suala, naweza kutia nia, mmetia nia kufunga Ramadhani yote? Wajua ni lazima tuelewe kitu kimoja, kila siku katika Ramadhani iko independent. Kivipi? Yahitaji nia yake, na ikiharibika imeharibika hiyo tu. Sasa wewe wakati unapozijoin zile nia ukasema nia ni moja kwa siku zote, maanake umefanya siku zote ni kama siku moja. Yaani ukiharibu siku moja ni kama umeharibu siku zote. Ndio Imam Shafi akasema la, ni lazima utie nia kwa kila siku. Yaani wewe kila siku isikuingilie asubuhi, ila wewe usiku wake ulikuwa nia yako ni ukiinuka ufanye nini? Ufunge. Bas, hakuna uzito. Wajua watu wana ni lazima ile lazima kila lau ukiwa kwenda msikitini, maanake kuna watu hawajahifadhi ni nawaitu swauma ghadin. Tukifanyia test hapa tutawapata. Lakini hii si lazima. Hii ni uzuri tu kwamba una hakika umesema jambo gani. Makusudio yake ni kwamba mimi nimetia nia kesho inshallah nafunga. Lakini maadamu wewe huna nia kuwa kesho hufungi, hiyo ni maana kuwa wewe nia yako kesho ufunge. Kama wale waliozoea kawaida asubuhi kwenda mahala fulani, kama ni baharini, kama ni mazoezi, siku ambao kwamba hendi ndo huwajulisha wenzake, bwana mimi kesho sitokuja. Lakini hawana kawaida kwamba kila siku wajulishane, bwana kesho naja, bwana kesho na... Sasa ni kawaida kila siku iko naja naja ndo nini? Kwani lazima ruhusa? Wewe njoo tu baharini. Lakini ikitokea kinyume kuwa hendi ndo huwajulisha wenzake. Sasa na sisi kawaida hakuna Muislamu ila yuwalala na nia yake kesho afanye nini? Afunge. Hiyo ndiyo nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Tumefahamu hapa. Lakini madhhabu ya Imam Malik kwao yasihi, na ni uzuri mtu siku ile ya kwanza atie nia kwamba nimetia nia kufunga mwezi mzima, ili akisahau iwe kuna madhehebu ngaa yamembeba. Tumefahamu ha? Lakini uzuri kila siku atie nia yake. Sasa tukaingia katika masala yenye kuharibu saumu, masala ambayo kwamba yanaharibu saumu. Tukazungumza kwamba yako aina mbili, kuna yanaovunda thawabu za saumu, yaani wewe Swaumu yako hatukwambii ni lazima uilipe, lakini ile swaumu haina matunda. Yaani ni kama mtu akupe zawadi shamba la miembe, lakini akwambia miembe yake haizai. Utamwonaje huyo mtu? Miembe imeshapatana. Unajua kushapatana? Unajua kushapatana? Yaani imeingia, maana yake miembe mengi, lakini akwambia bwana miembe yake yote ni tasa, haizai. Faida ya miembe hiyo ni nini? Faida ya kuwa na mwembe upate maembe. Faida ya kuwa minazi upate nini? Nazi. Faida ya kuwa na miti mingine matufaha, faida yake upate nini? Matufaha. Sasa wewe umepewa miti lakini hauzai. Sasa kuna watu swaumu yao ni swaumu. Kwani ule mwembe kiwa hauzai hauitwi mwembe? Utaitwa ni mwembe lakini hauna faida. Sasa kuna na watu swaumu wanayo, lakini ile swaumu haina faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haya mambo haya matano. Kusengenya. Ukisengenya na wewe umefunga, jua ile swaumu haina faida. Tena sasa masikitiko, swaumu imekubana kweli kweli, ndo siku hiyo imekubana, badala wewe ujitahidi usiiharibie, ndo umesengenya. Mimi ilivyonishika, mwangalie yule yuacheka na hakika amekula. Imekula kwako. Tahadhari na kusengenya. Sawa umefunga, sawa hukufunga, lakini ukifunga ukisengenya, ile swaumu haina madhambi kitu kando tu, ile swaumu husitarajie thawabu zake. Hatukwambii ilipe, lakini ile swaumu haina natija. Annamima, kufitinisha. Mimi hapa siko katika kuzungumza madhambi, niko katika kuzungumza kuwa ile swaumu haina natija, yani lam taktatif thimaraha, hujavuna matunda ya swaumu ukiwa wewe utafitinisha, utatia fitna. Namima huwa naqlul kalami biqasdi liftitani, ni kuhamisha mazungumzo, maneno. Bwana, umesikia fulani azungumza, bwana asema wewe bwana, he, madarasa yako hayana maana, sijui umesikia fulani ule usimuone vile huku, ukiondoka huku la kishogoni. Kuna watu wana tabia hiyo, lakini mtu kama huyu dawa yake fupi sana. Mtu kama huyu siku zote mtu akija kwambia bwana Mzee Hamid, naam, sikia bwana, bwana ule Athmani usimuone ni rafiki yako, ukiondoka tu pale huanza tu. Wewe mwambie Ibilisi hakupata mtu wa kumtuma ila wewe. Nilikuwa sijui kama ufanya kazi kwa Ibilisi wewe. Manake hii kazi ya mitume. Nimewauliza nyinyi, hii kazi ya mitume? Hii kazi ya nani? Ibilisi. Sasa mwambie ewe, mimi nilikuwa sijui kumbe wewe ufanya kazi kwa Ibilisi. Mimi? Eh? Do, yani favor yote hii favor wewe, fatani mkubwa wewe. Basi ataona aibu. Na hili alilifanya Imam Shafi. Alikuja mwanafunzi wake siku akamwambia, ya Imam, shekhe fulani bwana kumbe hakupendi bwana. Huja hapa darasani tu basi ni unafiki mtupu tu. Si wajua tena? Nafiki tu umekuja hapa. Hakupendi kama. Akamwambia Ibilisi hakumpata hakumpa salamu ila wewe. Kisha akamwambia neno jingine, akamwambia yule amenirushia chembe, lakini chembe chenyewe hakukinidunga. Wewe ndio umekuja ukafanya nini? Ukanidunga nacho. Sababu si amenisengenya mimi nimejua. Unajua kuna watu kutukana bila wewe kujua. Mtu akija akakwambia bwana yule Sheikh Izudin asema wewe mpumbavu. Umenisikia mimi nikisema? Maana ni yeye ndo amekwambia wewe nani? Mwambie asante bwana kwa kunitukana. Ah, si mimi. Kama ulisikia babako uambiwa ni mpumbavu ungefurahi? Kwa nini uliweza kubeba upumbavu wangu mimi ukaniletea? Na hayo tokea sana, mtu amesikia mtu kwenye klipu yuanitukana mimi akaona akanitumia, Sheikh, sikilize huyu bwana anavyokutukana. Mimi sikumsikia, lakini wewe ndio umeyafikisha yale matukano. Sasa aliotukana nani? Aliotukana nani? Ni yule alofikisha. Wewe ilikuwa umeona matukano yangu Yate pale pale. Nena Mungu amsamehe alotukana na Mungu amjalie arekebishike huyu alotukanwa. Basi khalas, utakuwa umetoa sadaka kumsitiri mwenzako. Lakini wewe na wewe ukaona ngoja mimi nampenda ule shekhe, piu, umemtumia shekhe, angalia huyu bwana chuki tu akutukana kama mesemea, mimi sijui kamwe kama amenitukana. Sasa ni wewe ndio umenitumia mimi matukano. Sasa wewe huna klipu yangu ile ya mimi kutukanwa, yate kwako mpaka unifikishe mwate mwenyewe anitumie mimi. Haya si ufanya sana na huona katika kupendana, lakini kama kweli kilipu ya babako umetukana ungeituma kwa mtu? Ahibba linasi ma tuhibbu linafsik. Angalia wewe kabla hujamtumia mtu klipu hii, ingekuwa yazungumziwa mimi mwenyewe ningewatumia watu? La, basi na ya mtu usimtumie, na ya mtu usiitumie. Sasa namima ni kufitinisha, tia maneno kwa huyu, tia maneno kwa huyu. Na huyu Mtume swalla sallam alisema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mtu mwenye kuchonganisha. Na wamekuwa wengi siku hizi. Na katika sampuli ya wenye kuchonganisha ni hao wenye kupanda pepo. Unani fulani amekufanya nini? Ataka kukuua, akataja brother yako, akataja nini, akataja nini, na wewe kumbe ule adui yangu, kumbe hanipendi, angalia huyo mpanda pepo, mtoto mdogo. Sasa wewe ulikuwa unataka shetani. Jamani, huyo hakupanda malaika? Huyu kama alikwambia wewe nani? Mimi Jibrili. Ehe, na Jibrili maneno ya kweli. Lakini ni mtu hatumjui mwanzo, hatumjui mwisho. Ah, mtoto mdogo bwana amesema. Mtoto mdogo amesema maneno ya shetani. Wewe nini uyashike? Yule ni mbaya, simuone hivi, mke wako atakukuua, mke wako sijui amefanya nini. Ukatoka wewe tayari umpendi, unifanyia nini na nini, fanyia nini? La ilaha illallah. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin. Wewe shikamana na kamba ya Mungu tu, khalas. Wajua tatizo letu kubwa, mategemezi yetu kwa Mungu ni machache. Lakini lao tungekuwa tuna uhakika kwamba afaa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu na twaelewa ilaihi yarji'ul amru kullu, ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, yarji'ul amru kull. Tena Mungu akutilia na taukidi, mambo yote ni kwake yeye. Basi wewe litakiwalo mambo mawili, fa'budhu watawakkal alayhi, basi muabudu na umtegemee, basi hakuna tena jambo jingine. Lakini ukikosa ndio pale ukiambiwa bwana wewe umesukumiziwa, bwana wewe umefanyiziwa, bwana wewe umetiwa, bwana wewe sijui bwana wewe utaamini. Lakini mimi hakuna weza kunifanyizia, mimi hakuna weza kunisukumizia mimi. Kwa sababu gani? Mimi nimemtegemea nani? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ikiwa hujamtegemea Mungu, wewe utaona kila kitu bado kwako wewe. Ni kweli, kwa sababu mategemezi yako si ya kweli. Lakini ikiwa mategemezi yako ni ya kweli, huwezi kuona yaki kuna mtu aweza kumlazimisha Mungu lazima huyu arogeke. Ukimuona mtu urogeka, jua mategemezi yake kwa Mwenyezi Mungu ni madogo. Naam, taban iko hasad. Hasadi waweza kuwa una istiqama, wamtegemea Mungu, wajua kuna daraja nyingine hazipatikani kwa kuswali, kuna daraja hazipatikani kwa kufunga funga sana, kuna daraja huwezi kuzifika, kuna daraja nyingine mpaka kwa mitihani. Shati Mungu akupe mitihani, waila kuna daraja kubwa zaidi ya mitume. Utume ndio top, hakuna mbele ya utume. Lakini wale mitume pia wakitaka kushindanishwa, kuna mitume hupewa daraja, na ndio mtume akasemaje, ashaddu balaan al-anbiya'u, wenye mitihani mizito wa kwanza ni mitume. Lakini vipi utaweza kutofautisha kwamba hili ni balaa Na hili ni aha. Balaa si lazima ije kwa maasia, waweza balaa ukaipata na kwa taa, lakini aha, matatizo hayaji ila kwa maasia. Na vipi utayabadilisha? Rudia, mimi nao klipu yangu tofauti ya kutofautisha baina, je, hii ni balaa au hili ni janga? Maana sisi haswa sisi Waswahili tukipatikana na mtihani ni hasadi, maanake hatuna madhambi, hatusengenyi, hatutukiani, hatuchelewi kuswali faradhi, hatujaacha swala yoyote ya faradhi, yani hatuna maasia. Sasa Mungu mejalia mitihani yetu ni hasadi. Mwanzo jiangalie. Unajua waambiwa mtu mwenye akili ni yule akisikia katika mwili kuna sensa yoyote imeclick, akimbilia kutaka kujua. Si kawaida mimi kusikia kuvutwa upande huu, mbona leo navutwa? Ina neno tu, nile haragwe nilokula. Lazima ukae ujisikilizie, kweli si kweli? Mbona leo kichwa cha nigonga upande hunu? What's going on? Kuna nini? Sasa na wewe unapompata mtihani katika nyumba yako, katika familia yako, katika biashara yako, kwanza kaa jikalculate. What's wrong with you? Kuna kosa gani umemtendea Mola wako? Mimi sina. Taamali vizuri. Pengine henda ukamwona mtu tu ukasema ifanya shekhe, we mwenyewe kwa moyoni, we mwenyewe jitia shekhe, hujamwambia mtu, lakini kwa kuwa Mungu akupenda akakupa kibati ili ufuate nini? Urudi nyuma uombe msamaha, urudi nyuma uombe msamaha. Imam Shafi siku moja aliswali nyuma ya mwanafunzi wake, ule mwanafunzi wake akakosea katika sura ndogo hizi. Imam Shafi akasema, huyu vipi? Yeye moyoni, sura hii haipati vizuri. Mungu akajalia akija yeye kuswalisha akakosa kwenye suratul Fatiha. Akaswalisha tena mara pili akakosea kwenye suratul Fatiha. Mungu ataka kumwadilisha, ikamtia dhiki, akaleta istighfari, akaota usingizini kwamba kuna bwana mmoja akamwambia, kutaka kusafisha kilioko moyoni, mzenge yule unayemuona yeye ni duni kushinda wewe, umshike mkono ufanye nini? Umbusu. Yule ambaye umeona mimi afadhali mimi kama yeye, basi mbusu mkono. Bas Imam Shafi akatoka, kila mwangaliao nasie. Mara akamwona mtu akaenda akimshika mkono akamwambia, nani alikwambia mimi ni duni kushinda wewe? Yule mtu direct amwambia. Imam Shafi ameenda tu kumbusu, lakini yule mtu amwambia, alokuambia kwamba mimi ni duni kushinda wewe ni nani? Basi mimi ndio nilokupa hukumu hiyo kwenye usingizi. Sema we, kuna viumbe baba. Mahakama mimi jini ile. Maana kwa sasa ungesema jini, lakini inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu anawaja hao, Mungu huwapa kuona kwa nuru. Katika hadithi iliyopokewa Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqu firasatal mu'min. Firasa ni kuona jambo ambalo kwamba kikawaida halionekani, fa innahu yanzuru binurillah. Safari moja Sayyidina Uthman bin al-Khattab alikuwa kwenye Ijumaa akasema, ayusalli ahaduna aljumaa wa huwa junub? Jamanini, kuna watu huja hapa na majanaba. Ule bwana akamfuata akamwambia, awahyun? Ni wahi? Akamwambia la, bal firasa. Na wakati wa Sayyidina Umar, kisa maarufu, kisa sahihi, alituma watu sehemu za Fursi huko, kisha akaona yuko juu ya mimbar akasema, ya Saria aljabal aljabal. Na yule bwana akasikia kule neno la Sayyidina Umar, manake wewe utembeao jifite nyuma ya jabali, manake maadui wako mbele yako. Watu wakamuuliza baada ya khutba, mbona leo ulikuwa ukihutubu mara umesema maneno mengine? Akasema niliona jeshi Na jamaa wenda upande honono kuna maadui, nikamwambia aljabala, yani jifisteni na hilo jabali. Akamwambia wahi, akamwambia la, firasa. Na kisa kingine, Sayyidina Umar wakati wa khilafa yake Sayyidina Ali alikuwa amelala akaota Mtume sallallahu alaihi wasallam humlisha tende. Sayyidina Ali melala ameota Mtume humlisha tende, akampa ya kwanza, akamwambia zidni ya Rasulullah, uzidishia. Akampa ya pili kwenye ndoto, akampa ya tatu, akamwambia zidni, akamwambia yakfik, yatosha. Asubuhi kuna mwanamke amekuja na tende fresh, zile rutab zile ndo zimeanguka mtini, akamletea Sayyidina Umar fi tabaqin, katika kibakuli. Ambaye Amir al-Mu'minin, nimekuletea zawadi. Sayyidina Umar akamwita Sayyidina Ali, ya Aba Turab, taal, njoo. Akamlisha ya kwanza, akamwambia zidni. Akamlisha ya pili, akamwambia zidni. Akamlisha ya tatu, akamwambia zidni tamu, akamwambia lau zadaka Rasulullah la zidtuka. Lau mtume angekupa ya nne na mimi hii ndoto baina mimi na mtume unjuaje wewe? Lakini yataka watu kuamini, shekhe hapa umezidi, mtasikia nyinyi radi. Lakini usishangae, sababu madishi ni tofauti, kuna la futi 3, kuna na la futi 6. Wewe ikiwa una dishi la futi 3 unataka kuona ya futi 6, huwezi mbona mimi channel hii sipati? Tengeza dishi lako utapata. Yani hata nguvu ya Mungu watu pia hawaiamini. Wewe waje mambo namna hii ni nkuaje? Akiambiwa ni mzungu ataamini. Lakini Mungu, mzungu ameendelea, Mungu hajaendelea. Taala amma yasifun. Haya yako mengi yameenea kwenye vitabu, lakini yataka imani, kuamini kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Angalia hizi nyoyo, umeziona hizi nyoyo? Naona kuna kamera, unaona hii kamera hii ukirudisha nyuma haishiki hapa. Unaona zile kamera za kurekodi wanyama? Iliweza kuwekwa likoni ikakutunda hapa. Kila kamera hutengezwa na uwezo wake wa kufanya nini? Kufocus. Wewe wakubali kwamba kuna kamera zaweza kufocus mahala ule mnyama asihisi kama yeye wafuatiliwa. Huamini kama nyoyo zaweza kufocus, lakini zatakiwa ziwe clear. Ikiwa lensi yako ina uchafu huoni, lakini ikiwa lensi yako ni safi, ya salam. Sasa kuepuka madhambi, kuepuka maasi ni moja katika tusqilul qalba, husafisha unu moyo. Na moyo ndio wajua, kuna watu wamezoea kuona kwa nini tu kwa mato, hawajui moyo waona zaidi kushinda mato. Na ajabu, mato yadanganya. Wazungu kwambia eyes cannot lie, lakini ni urongo. Waweza kukiona moyo haudanganyi, mato hudanganya sana. Kwanza mato huwezi kujua huyu makalio ni ya China au ya mbinguni. Waweza kumwona mtu kaona mzigo wa kisasa, kumbe China tupu hiyo. Lakini moyo, kisha mato hayaoni tabia, tabia huonekana na nini? Na ndio kaona Mtume swalla sallam hakutuambia angalieni, alituambia istafti qalbak, taka fatwa moyo wako. Yani hebu uliza, kaa saa ingine ulize, huyu fulani ni kweli si kweli? Huyu kweli ni shekhe? Mbona utukana watu namna hii? Shekhe kweli huyu? Uliza moyo wako, istafti qalbak. Wa in aftauka wa aftauka, hata watu wakakuelezea wewe saa ingine mambo mengine, kaa wewe na moyo wako tu, uulizie, usikilizie. Ona nyoyo uweza kujua kama mtu ataka maji ya kunywa. Kadhalika katika jambo ambalo la haribu swaumu hatari sana ni urongo. Urongo.
Urongo ni nini? Ni kuelezea sivyo, kueleza jambo sivyo. Wama aktharul kadhib, urongo umeenea. Wama aktharu man yusaddiquna alkadhib, na wenye kuamini urongo ni wengi. Wajua leo hizi zipindi watu waamini yaliyomo kwenye zipindi kuwa ni kweli kuliko yaliyo kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakachukua wale ndio viongozi, wale ndio yahi, wale ni kuakti tu. Waweza kumwona mtu mashallah kwenye kipindi amthamini mke wake, lakini nenda kwenye ardhul waqi, nenda kwenye ground floor, umuulizie yeye nyumbani waishi vipi. Yule ni picha apangiwa, akasema maneno kama yale, mkewe pengine hajawahi kumwambia, kusudi kutaka kutuharibia sisi ukweli wa mambo. Kwa watu hawana subra, watu hawana uvumilivu. Nini ameona kwenye kipindi? Mtu bwana akikufanya namna hii, wewe afadhali tafuta mtu mwingine. Utatafuta kila siku wewe. Urongo huharibu thawabu za saumu. An-nadharu lima yahrumu au lima yahillu bishahwatin, pia haifai kuangalia cha haramu chochote kukiangalia. Na hapa kuna tofauti ya kuona na kuangalia. Kuona ni kule kukiona kitu bila kukisudia, lakini umeona kisha ukarudisha tena. Mwanamke mwanamume yule, hiyo ndio. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la tutbi'u an-nadhara an-nadhara, ukiona usitazame. Umefahamu Kiswahili hapo? Ukiona usitazame, yani umeona kisha tosheka na hiyo hiyo. Fa inna lakal ula, lile kule kuona wewe wasamehewa, wa alaika al-ukhra, lile la pili lachukuliwa. Haifai. Sasa kuangalia cha halali kwa matamaniwa haifai. Yani usikae ukamwangalia mke wako, kumbe mke wangu ni chombo, kumbe ana mwendo. Maanake siku zote we humuoni, ila Ramadhani sasa shetani sawalat lahum anfusuhum amra. Kumbe mke wangu akitembea mikono huilainisha, kumbe yani wewe ukifunga sasa utamwona ule mke wako sasa chombo, ndo sasa wakiona sasa nini yote shetani ataka kuharibia swaumu. Ukimwangalia kwa kumtamani ya kuharibia swaumu yako. Ama kumwangalia mwanamke ambaye si maharimu yako ni haramu na yaharibu swaumu yako. Alyaminu lkadhiba, maamini ya urongo, haswa kwa kuwa Ramadhani watu huona ni mwezi wa kufanya biashara ya kuzanya nguo na kuzanya sijui nini na nini. Itaanza kwenye kuuza kwambia bwana kitambara hichi lakini cha mwaka jana, kanzu hizi si zile za mwaka, wallahi mpya hizo. Ni mpya kwamba sijavaliwa, lakini ni mpya kwamba si za mwaka jana. Alyaminul kadhiba, yamini la urongo, chochote ambacho kwamba sio hakika ukakiapia yamini, yamini kama hili la kuharibia thawabu za saumu. Sasa tukaelezea na yenye kuharibu saumu, lakini tukafika yenye kuvunda, yani sasa saumu yako lazima uilipe. Tukazungumza kula, kunwa, uwazimu, kulewa. Kulewa kuna aina mbili, kuna kulewa kwa makusudi na kulewa bila. Yani umekunwa dawa hujui kama zile dawa zile ni drugs. Dawa zaitwa drugs, sio? Na zikiwa ni za zote ni drugs. Sasa utajua hii drugs mbaya na drugs nzuri. Ile Panadol si ni drug, aspirini ni drug, na ile kokeni sasa na cotton. Haya, na cotton utajuaje hii na sasa we umekula dawa hujui ni nini.
Narcotic. Haya, hapo hapo narcotic. Msikia Abdul Qadir? Narcotic ukisikia maana yake ni drugs mbaya. Yaani ukila hizo utakuwa teja. Mungu atuepushe na waliomo, Mungu awatoe. Narcotic. Sasa wewe umeona ni panadoli, kumbe jamaa amekuwekea ni kibugizi. Kishtuka mwana, ustadhi, vipi leo wewe? Na mambo poa leo. Au vipi bro? Watu watatoka darasani siku hiyo. Miskini amelewa, lakini ni kwa kusudi au bila kusudi? Bila kusudi. Ikiwa ni bila kusudi haina neno, lakini akikusudia khalas. Na jamanini, mlevi yani alokusudia kulewa, kila jambo baya akilifanya yuatukuliwa sharia. Akikutukana usimpige wakati ule, ngoja mpaka ulevi umtoke. Lau sharia ya Kiislamu hana haki kupigwa mbati, sema maskini alikuwa amelewa, maskini alikuwa amelewa, ndo ale mbati ajue siku nyingine asilewe. Akisema angalia huyu mlevi, mlevi akisema ustadhi wandaimia, si amelewa mwenyewe ujisemea tu wandaimia. Ulevi ukitoka anipe mia. Ustadhi naye mia hiyo aitoe, atajua ataitoa wapi, lakini mimi namdai mia. Lakini mlevi akidai haki yake yeye wakati amelewa haikubaliwi. Lao mlevi akaja mahala akasema mimi huyu namdai, wewe bwana, haufai hata kumuuliza. Mlevi akidai chake hakubaliwi. Mlevi akitoa madai kwa yeye adaiwa yakubaliwa, na hawezi kuruka kwamba bro, si hivyo bwana, mimi nilikuwa niko mbali kwa madude nimenipanda kichwani, kwambia sasa yatapanda yatashuka miguuni. Maana kuna watu hulewa ikawashika kichwa na miguu, kama na miguu pia utetema na mnene, enda harijajo, hata kwenda hawezi, akitaka kutoka hapa mwanzo mpaka ende kule. Huyu le tembo haliko kitwani tu, limeshuka na wapi? Miguuni. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo huyu anaelewa saumu yake hubatilika. Sasa katika hapa mimi napenda munisikilize sana. Katika mambo ambayo kwamba yaharibu saumu ni aljimaa. Na hapa shati muwe makini. Najua nitatengezewa radi, lakini potelea mbali. Aljimaa. Jimaa ni kufanya tendo la ndoa, lakini kuna kufanya tendo la ndoa muqaddimatul jimai, kule romance, sijui kushikana shikana, hizi zaitwa ni muqaddimatil jimai, ni zitangulizi za tendo la ndoa. Hizi zote, hata stori za tendo la ndoa ukiwa umefunga hazifai. Sio mupeane mistari mtana, yaani nyinyi mwachamshana mchana, mwambia wewe leo usiku baba jiandae, nakwambia leo fainali leo mimi wewe leo tena nisagie kabisa tende na njugu na korosho na loza, wewe kusanya kusanya zote mpaka zipite kwenye kile kipimo, na pale usikiliapo usifike. Maana kuna watu wapenda kumixi mixi zitu, na pale anapofika pia asifike, gari pate pancha mwanzo wa kuondoka, tairi zimepasuka zote nne. Haya, haifai ukiwa umefunga hizi. Mwenyezi Mungu asemaje? Uhilla lakum lailata siyami arrafath, usiku ndo imeruhusiwa kunena maneno ya utara. Hiyo utara Utara ni yale maneno ya mume na mke, mume na mkewe. Kama wewe wajua maneno ya mume na mkewe ndo hayo. Kama wewe huna ila hujambo, mzima, unkula, hapo hakuna utara. Kuna ule utara ule ukamsikia mtu huambizana maneno mpaka na wewe ukatamani, kumbe mambo raha. Sasa ule hauruhusiwi mtana Ramadhani, huruhusiwa usiku. Sasa lau mtu atafanya utara, ashikane shikane na mkewe, abusiane busiane na mkewe, wakumbatiane kumbatiane, ile hugging, kumkumbatia, kissing, kumshumushumu, hizi zote hazifai. Lakini zikimsababisha kutokwa na manii, saumu imebatilika. Ila saumu imebatilika ikiwa ni kwa romance peke yake, hakufanya tendo la ndoa, hakufanya tendo la ndoa. Sikizeni hapa kwa makini sana. Saumu imebatilika na lazima ilipe. Lakini ikifika hadi wakafanya tendo, kwa maana wakaingiliana baina ya mume na mke, mume akamwingilia mkewe na mke akaingiliwa na nani? Na mumewe, na wao hawajaruhusiwa kisharia kufanya tendo kama lile kwa mchana wa Ramadhani, kwa sababu mgonjwa ameruhusiwa kula. Kila aloruhusiwa kutofunga aruhusiwa kufanya tendo la ndoa. Sikiza kwa makini, kila anayeruhusiwa kutofunga aruhusiwa kufanya tendo la ndoa mtana wa Ramadhani. Madamu umeruhusiwa usifunge, yani kila aloruhusiwa kula. Wajua saa ingine waweza kuwa wewe hukufunga na hujaruhusiwa kufanya nini? Kula. Swaumu huna na kula hufai. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili? Yawezekana wewe swaumu huna na kula hufai. Kwa mfano ha? La. Kwa mfano mimi nimekula kwa kusahau. Mimi nimekula muko? Mimi nimekula mchana Ramadhani kwa nini? Kwa kusahau. Lakini mimi sijui kama ukisahau kila haina neno. Mimi najua maadamu alaye mchana Ramadhani saumu yake imefanya nini? Imevunjika. Na mimi kumbe kwa kuwa nimekula kwa kusahau saumu yangu bado haijavunjika. Lakini mimi sijui kama haijavunjika. Mimi nikajua asa mmeshakula, wacha niendelee kula. Mwanzo nilikula kwa kusahau. Sasa Mzee Hamid, kisha utaniambia hukufahamu. Mimi nimekula sawa, lakini kula kwangu nimekula kwa nini? Kwa kusahau. Saumu yangu iko haiko? Iko. Lakini kwa bahati mimi sijui kama ukila kwa kusahau saumu haiko, nikala tena kwa kujua mimi saumu yangu imefanya nini? Imevunjika. Kumbe saumu yangu ilikuwa haija. Sasa huku kula tena mara pili, kwa kuwa mimi nala kwamba sina saumu, ndio kumenivunjia. Nikaja darasani, Sheikh, mtu akila kwa kusahau vipi hukumu yake ya saumu? Mwambia saumu yake iko. Je, akila tena kwa kujua hakuna? Mwambia pale imevunjika. Sasa hukumu yake hafai kuendelea kula. Saumu hana na kula hafai. Sijui mmenifahamu hapa? Saumu sina na kuendelea kula sifai. Saumu sina na kuendelea kula sifai. Nikupe tena mfano wa pili. Mimi mgonjwa, Mungu atatupa afia. Mimi mgonjwa nikasema kesho mimi sifungi. Nimesema swa mimi kesho sifungi. Nikalala Nikainuka alfajiri, sikula chochote, lakini nimesema mimi leo sifungi, bado najisikia. Nikalala tena, mashallah, kitu saa 3 saa 4 nimeinuka jald, nimeinuka niko sawa sawa na sijala kitu, lakini sikutia nia kwamba mimi leo nafunga, kula sifai na swaumu sina. Sijui mmenifahamu? Kula sifai na swaumu sina. Sasa hawa ambao hawafai kula, japokuwa hawana swaumu, hawafai kutenda kitendo cha nini? Cha ndoa. Lakini mimi ni msafiri, mimi ni msafiri, nala kwa ajili nimeruhusiwa kula kwa kuwa mimi ni maadamu nimeruhusiwa kula kwa ajili ya kuwa mimi ni msafiri, pia naruhusiwa kula. Sijui umenifahamu? Kama hukufahamu tuatie wenyewe. Khalid umefahamu ha? Mzee Hamid umefahamu? Almuhimu wewe pale mahala wewe opposition waruhusiwa kula au huruhusiwi? Naruhusiwa kula. Ikiwa waruhusiwa kula, basi kula. Ikiwa waruhusiwa kula, kula sana. Tumefahamu vizuri? Sasa ni tendo gani la ndoa linaoharibu swaumu? Sikiza vizuri. Ni wewe umefanya lile tendo kwa viegezo hivi. Cha kwanza ni wewe umemuingilia ule mwanamke amidan, kwa kukusudia kufanya lile tendo, sio wewe aota aota ukajipeleka peleka, kumbe kuna watu wajua akiota ufanya na action ha? Na pangine na mwenzako na yeye amekaa kwenye position nzuri yani ile gari ukitoa handbrake yashuka kabisa. Sasa ingine gari imekaa mahala kuna mlima iliyozuia isishuke nini? Handbrake. Ukitoa handbrake haina haja kuwasha, na kwenye gia iko free, itafanya nini? Umekusudia hasa, nimetoa handbrake nikaeka free mi mwenyewe. Tutakwambia ulikusudia hii gari ishuke, hukukusudia. Lakini gari kumbe iko kwenye haiko kwenye handbrake na iko gea iko free. Ni wewe lile jiwe ukiligusa tu hivi likiondoka kwenye tairi gari hiyo, na uko sindizini, haina neno. Swawirisha iwe iwe. Almuhimu, ikiwa ni kwa kukusudia wewe, kwanza kiegezo kiwe ulikusudia haswa kufanya. Pili, aliman bitahrimi, wajua kuwa haifai mchana wa Ramadhani kufanya tendo la, mathalan mtu amesilimu miskini, aanza kusilimu, kweli atayajua masala kama haya? Amesilimu ye na mke wake, akasema mke wangu njoo tupate baraka ya Ramadhani. Kuna bwana mmoja wakati wa 1999 kule Maka, hapo 99 ilikuwa hakuna sharia kama hizi, tenti kama hizi, ilikuwa tenti kila mmoja ajiwekea mwenyewe. Sasa watu ikifika saa 10 watu wote, watu wengi manake hutoka kwenye tenti wakapata lile jua wakaomba dua. Sasa bwana jamaa kaona good opportunity hii, yeye na mkewe wataka kutabaruku na Arafa. Hajui kwamba Arafa wewe ukihirimia hija hakuna tabaruku hiyo. Akhi, kuna watu hawayajui haya masala. Mtu enda hija hajasoma, si ngoma zikachanganya wenyewe akatabaruku ndani ya Arafa, tena wenyewe kwa furaha, alhamdulillah napata baraka ya Arafa. Baraka ya Arafa kafara hiyo sasa baba. Sasa huyu miskini hajui, Yeye amesilimu, yeye na mkewe, akaona si tumesilimu Ramadhani, ngoja mwanzo tupate baraka ya Ramadhani, tuanze katika mchana wa Ramadhani tupate baraka. Wakafanya. Huyo hana neno. La, ajua kuwa haifai, lakini mahangovo yamemshika. Wajua Ramadhani ukikaa na mkeo karibu karibu utamwona mwingine akhi. Hata kama ni kumbi laini utamwona huri laini. Shetani kupambia pambia zaidi ule mkeo. Mukhtaran, amefanya kwa khiari yake. Ndugu zangu, mwanamume hawezi kutendeshwa nguvu sex. Mwanamume huwezi, manake sisi wanaume tuna chombo. Kile chombo hakisimami chenyewe mpaka wewe ufanye nini? Mpaka ule mtaimbo usimamishe wewe mwenyewe namna hii. Hauinuki tu hivi hivi, a. Na ukiinuka hivi hivi itakuwa maradhi. Shati ukusudie. Manake lau we mwanamume una mahangova, mwanamke akwambie boss, wajua we mimi nina ukimwi, atalala usingizi wa operation baba, hapo kwa hapo. Kweli urongo? Siku moja kuna Mtaliani mmoja alikuja huku kwetu, akamchukua mwanamke akaenda kastarehe naye, akimaliza akampa dola 300. Zamani hapo dola 300 nyingi sana. Akifika airport akampigia simu akamwambia, hey, you know what? I give you a fake dollar. Na ule mwanamke akamwambia, and you know what? I give you original HIV. Kama wewe umenipa dola fake, mimi nakupa ukimwi wa kweli. Pumbavu wahid. Sasa sisi wanaume haiwezekani mtu kulazimishwa kufanya tendo la ila kwa khiari yake, kwa sababu kutenda tendo la ndoa yahitaji nini? Mentally. Wewe ukiwa na stress zako tu za kazini, mkeo hata kama amejipamba vipi, urongo. Urongo, takupita huku, pite huku, pite huku, hayapandi. Utashikwa huku, ushikwe huku, ushikwe ndevu, ushikwe kwa mashikio, kila ushikwapo, hata akili. Ndio ogopa wale wasokuwa na akili wale baba. Hey. Hey. Wewe uone, angalia matajiri na maskini wanaozaa sana nani? Maskini. Unajua kwa nini? Maskini yuko free mind. Tajiri yeye hata hapo ametayarishwa, lakini bado ufikiria sijui bili ya income tax itakuja ngapi. Yaani hufanya tu lile tendo mbasi kwamba ana muda mwingi hajalifanya, lakini ule maskini akishakushiba baba, akishakushiba yeye uliza mimbari iko wapi? Nataka kupanda mimbari. Mashaallah. Sasa ni lazima awe mukhtaran, lakini nimekwambia haiswawiriki kuwa mwanamume aweza kulazimishwa kufanya nini? Tendo la ndoa, haiwezekani. Mwanamke aweza kulazimishwa kwa sababu mwanamke hana khiari, aya itampokea, lakini wewe mwanamume la, watagua hapa nende sende, hapa ni sawa si sawa, batala saumuhu. Anapofanya kwa khiari, anapofanya kwa kujua hafai kufanya, anapofanya kwa kukusudia, saumu yake hibatilika. Lakini ikiwa ameharibu saumu kwa lile tendo, jamanini, mimi sitoi ndia ya kufanya, lakini natoa ni wakati gani unapoharibu tendo lako, saumu yako kwa tendo la ndoa, ya kulazimu mambo mawili. Jambo la kwanza kuilipa ile siku. Jambo la pili, kuna mambo haya matano. Mwanzo na madhambi, baadaye ukishakufanya lile tendo lako, akili ikirudi, hufai kuendelea tena kula, hufai kuendelea kula chochote, sio toka kula, hufai tena kula.
Tamu, lakini ulikuwa kidogo, hebu niongeze kidogo. Hakuna. Ukiongeza kafara itaongezeka. Jambo la tatu, lazima apewe punishment huyo alofanya, taazir, kuaziriwa. Kama wewe ni mtu umezoea kuvaa kanzu na kofia, uambiwe leo toka na mvalisheni tracksuit na fulana ya timu gani funguao sana, mvalisheni. Sitotaya mimi. Upo? Lakini msimvalishe nguo za kike. Yani mathalan kama rafiki yangu huyu, tumpige kilemba na kanzu na juba, ye mwenyewe ataona haya kutembea. Kweli urongo? Hakuzoea. Umenifahamu? Kama mzee Hamid ule asindia pale, yani tumpige kanzu na kilemba na tumtie mswahafu hapa, amwambie tu tembea tu, mwembe tayari hapa raha leo. Hela watu na tasbihi ameshika, watu watanena meanza kuwa mganga ule miskini. Tena tasbihi lina rangi rangi kama ndio taaziri. Yani taaziri ni kufanyishwa jambo kawaida yako wewe hufanyi, lakini humwambii mwenye ndevu nyoa ndevu, na mwenye ambaye hana ndevu kamwambia patika madevu. Yani huyu amezoea kutembea na viatu, mwambie atembee bila. Huyu amezoea kutembea na kofia, mwambie atembee bila ya kofia. Sasa ukipata mashehe all weather sometime, maana saa ingine mimi weza kuniona safarini, hasa ikiwa mimi mwenyewe ndo na drive, mambo kumdrive na makanzo haendi bwana, na kupigia yoyo kisasa hawa. Hakuna makosa. Vaa suruali yangu, nikavaa na t-shirt yangu, twende. Kofia kaeka kando, kwa sababu siku moja kofia hizi alfu kadhaa baba, upepo wow, nikamwambia umenitia adabu mara moja tu, sivai tena kofia safari. Nikiwa na drive kofia kando, ukiniona namna mpaka uniulize wewe ndo Sheikh Izudin? Ndiye mimi. Mbona uko hivi? Kwani umeniona shibu hapa? Ukiona shibu bila kofia na suruali na t-shirt hapo niuliza mbona uko hivi? Lakini wewe umeniona mimi niko bahari nyingine huko. Sasa sisi tutakuangalia wewe haswa design yako ngani ndo tukubadilishie. Kadhalika wujubu alqadha, lazima ilipe ile siku. Ehe. Kadhalika wujubu kafaratul udhma, ni lazima kafaratul udhma. Kafaratul udhma yani kafara hii ndio the top katika kafara. Kafaratul udhma hupatikana kwa kuua, kwa kumuingilia mwanamke mchana Ramadhani. Kumuingilia lazima iwe kwa kuingilia. Sisi hatuangalii kile kitendo ni halali au ni haramu. Sisi tuangalia wewe umeharibu saumu kwa kufanya nini? Tendo la kuingilia. Masala madhambi nayo masala mbali kisha. Alala, na wewe kuona kufanya madhambi ya zinaa ila mtano Ramadhani, wewe nkorofi namna gani wewe? Kisha na dhihar pia ni kafaratu hii udhma. Na kafaratul udhma hii ni murattab. Nini maana murattab? Yani huwezi kwenda kwa stage ya pili ikiwa stage ya kwanza waiweza. Nao ni mambo matatu: itqu rakabatin mu'mina, umwache slave, hakuna kwetu, hakuna slave huru, hakuna. Kwa hiyo tutakwenda kwenye step ya pili, siyamu shaharaini mutatabiaini, kufunga miezi mbili mfululizo. Unafunga miezi miwili mfululizo, hufai kuacha kwa sababu yoyote. Na hapa ukiwa umefanya kitendo mara ngapi? Moja. Ukifanya mara mbili engeza, ukifanya mara tatu, maana waweza kuonea tamu ukasema bwana ongezea tena kama ya pili, ongezea tena kama ya tatu. Ewe ongeza, ujue miezi nayo yafanya nini? Ongezeka. Subhanallah, miezi miwili. Sasa kama huwezi itoamu sasa, lakini hakuna mimi sitoiweza miezi miwili. Si tutakuuliza swala moja, Ramadhani wafunga walisha? Mimi nawauliza nyinyi sasa, wewe Ramadhani wafunga walisha? Utafunga, utafunga miezi miwili. Ukiacha siku moja Imekuwa cancelled, lazima uanze tena upya. Lakini narudia tena, iwe wewe ile saumu umeiharibu kwa tendo la ndoa, kwa maana mtu amekula mchana Ramadhani, mtu amefanya nini? Akajua mimi sina swaumu. Mtu amekula akajua mimi sina, kisha akenda akafanya kitendo cha nini? Cha ndoa. Je, swaumu yake iliharibika kwa nini? Muko na mimi hapa? Nyi watu wazima ndo wauliza nyinyi. Mtu alikula au alikunwa, ameharibu swaumu? Hakuharibu? Baada yake akenda akafanya tendo la ndoa. Je, saumu yake iliharibika na kipi katika hizi ziwili? Na kula au kunwa? Huyu hana kafara, ingawa ni madhambi mabaya sana kufanya tendo kama hili. Wala usitukue ni advantage ukasema basi mimi mwanzo nitakula kisha nifanye nini? Muogope Mungu, usiogope kafara. Muogope nani? Allah. Na haya ni masala yameelezwa kwenye vitabu. Mimi huambiwa saa nyingine huambiwa basi wewe wafundisha watu. Sikufundishi, na kuelezea namna ya kafara itakulazimu kwa jambo gani. Ikiwa ile saumu yako haswa iliharibika kupitia nini? Kufanya tendo la ndoa. Lakini lao iliharibika kwa kula au kwa kunywa, kisha ukaenda ukafanya tendo la ndoa, huna kafara, unakulipa ile siku. Lakini tusiogope kafara, tuogope nini? Dhambi, kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, tugusie kidogo hapa, time tayari. Nini hukumu ya kupiga sindano Ramadhani? Sindano ziko aina mbili. Kuna mughadhi, yani kuna mwahitaji ile sindano, yale madubwasha ya maji, drip au drop? Drip, ha? Na kule kukimbia ni kudrip pia, sio? Usikia kuna kudrip, kujoga, na kufanya dhihaka ni kujog. Haya, almuhimu kuna ile sindano ya chakula kutiwa mai yale, kuna zijimaji zile vijidogo vile vya vitamin, kuna sijui vimaji sijui vya nini, almuhimu kuna vile vije, ile 100% yatangua saumu. Sasa kuna ile sindano ya matako au kutiwa hapa, au ni dawa tu utiwa ile sindano, yani ni sindano yenyewe unaopigwa si ya chakula, si ya vitamin, si ya, kuna vitamin na nini, protein. Ni ile sindano ya dawa, zile sindano zipigwao mwilini, ile haina neno, ile haina neno. Sindano ina udhuru ni sindano ya chakula au yale matupa yale ya mai yale ufungwa lile, mwalitaje? Mmesema drip, ha? Yaitwaje? Drip lile ukafungwa lile. Maana saa nyingine mtu andikiwa ile mpaka ukachoka bwana, na wenyewe waka kidogo kidogo, au ukilipatia nafasi liengeze si muhimu lende mwilini tu. Wengine wayakata wakanwa, kiu imekushika umekatazwa kunywa maji. Kwa hiyo lile latangua saumu, lakini ile sindano ya kupiga kwenye matako au ehe. Sasa wewe Ramadhani umeambiwa yatakana test, ngula ile medical test, yatakiwa utolewe nini? Damu. Je, nafaa kufanya kutolewa damu Ramadhani? Yafaa kwa sharti moja, itokayo isifanye nini? Manake wale madaktari na wengine mafidhuli huvuta katiti kisha akarudisha tena kisha akavuta. Kwa sababu ikitoka mwilini ikirudi umetia kitu.
Ni ile ile yako, lakini ikitoka kwako wewe si yako. Ukirudishwa umerudishwa kitu sicho chako. Sijui mmenifahamu? Lakini kuvutwa, mwambie yule daktari, ukivuta amua non stop, vuta pap, ukistop usirudishe kitu, toa tu, haina neno. Nini hukumu ya kutoa meno? Toa yote. Umesikia Hamza Hamid? Katoe yote, kesho ukitulia msikitini hapa, asalamu alaykum. Haidhuru, si utatoa sindano, haina neno ile sindano akutia kwenye meno, we kokoa meno yote, tatiwa mapia. Juha alikwenda hospitali siku moja akataka kutoa meno, akauliza bei gani, akaambiwa junea 20, moja 20, mawili 20, akamwambia hata yote 20. Jua akaona fadhali mimi nimpe kazi daktari, kama mimi basi nitoa yote. Akatolewa yote, kisha akirudi nyumbani akamwambia mke wake, leo daktari mmemwaja. Kwa nini? Mmetoa meno yote kwa 20. Akamwambia nataka zingine na mke mwingine. Sasa wewe ulikuwa kuna meno mambo kazi, sasa hivi kibogoyo utaweza hapa kukatika. Kutoa meno. Ehe. Nini hukumu ya kutia dawa ya mato? Haina neno. Kutia wanda haina neno, hata kama makohozi utaona meusi. Lakini kutia dawa ya matone kwenye sikio, wamekhtalifiana wanazuoni, wasema ukipata testi ya ile dawa itadhuru, ukipata testi ya ile dawa. Lakini kwa madhhabu ya Imam Shafi haifai kutia madrop kwenye nini, mashikio wala kwenye pua, ifao kwenye mato. Ehe, kuna kile kipimo cha kutiwa kamera, ima huku au kwenye haja, tundu moja, ima haja, tundu ya haja kubwa au haja ndogo, ukitiwa ule mpira imekwenda kwako. Sijui mmenifahamu? Kwa hiyo tumefahamu hapa, ukitiwa kamera ya kwa haja kubwa au haja ndogo, swaumu yako imefanya nini? Imebatilika. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.